Shabiki hapa wa Simba, Willy Simba. Bwana, kwanza nikupe pole.
Bwana, nashukuru. Mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa timu yangu Simba ambayo tunaenda kupambania alama. Unajua siku zote tuko kwenye marathon. Marathon sasa hivi ni kukusanya point, sio lazima ucheze vizuri, lakini mimi kwa upande wangu haya matokeo ya leo ni matokeo ya kuumiza sana, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa Simba yangu ambayo tunaenda kupambania ubingwa. Ubingwa sasa hivi mimi napenda kumwangalia sana mpinzani, amecheza mechi zake nyingi na ameweza kushinda. Sisi tuna lose, hatukutakiwa kuluzi point yoyote, walau tuokote point moja. Of course kuangusha alama ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Nadhani mimi kwenye mbio za ubingwa naanza kujikatia matumaini, japokuwa wanasema kukata tamaa ni dhambi, lakini kwa upande wangu kuziacha alama zote tatu ziende kwa Tanzania Prison, mimi nadhani naanza kupoteza matumaini ya ubingwa.
Bwana, kama shabiki wa Simba, kutokea mechi ya Galaxy mlivyocheza na leo, kuna tofauti yoyote performance ya Simba?
Performance imebadilika. Mimi nashangaga sana kwa Simba yangu, ukiangalia mchezo wa Galaxy unaona kila mchezaji alikuwa anaonesha hali ya kutaka mchezo, lakini umeona mechi ya leo hii hapa wachezaji bado wamecheza, lakini nadhani sio ni kwa sababu ya uchovu au nadhani nguvu kubwa sana walitumia kwa Galaxy. Kwa hiyo unaona ni Simba ambayo tumeenda kupambana, lakini ile spirit fight ya kupambana haijawa win-win situation kama ilivyokuwa kwa Galaxy. Lakini kwenye mpira matokeo pia ya kupoteza kutokea, matokeo ya kushinda pia yapo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nayapokea matokeo haya ni kama matokeo ya kuhuzunisha sana, hasa kwenye marathon. Marathon sio lazima ukimbie vizuri, lakini inatakiwa ukimbie kwa tahadhari kubwa sana. Kwa leo tumepoteza mchezo. Mimi kwa upande wangu naanza kupoteza ile nafasi ya kwenda kuwa mabingwa.
Unamwachia mtani sasa.
Naweza nikasema hivyo, namwachia mtani. Unajua Yanga lazima kuna wakati tuseme ukweli. Unajua kuna baadhi ya mashabiki waga wapendagi mtu wa Simba akiongea ukweli anaonekana yeye ni Simba, lakini ili kusudi kuona kesho imara lazima kuanza na leo ambayo iko bora. Yanga ni timu ya kimkakati, ipo kwa ajili ya kuwin sana. Yanga unaona kabisa kuna kila hali ya mchezaji kwenda kupambana, lakini unaona kwa Simba yangu sasa hivi nadhani ile speed fight ya namna kupambana hasa kwenye ligi tunapoteza matumaini. Tumeenda kucheza na Prison, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Umeona Prison walituzidi karibia maeneo kadhaa, kosa ambalo alilifanya na nadhani Kibu Dennis kwenye namna ya ushambuliaji, watu wakapiga counter attack, Mbangula akaweza kukimbia na ule mpira, golikipa wangu alishindwa kunusa hatari ambao angeweza kusogea walau hata hatua tatu mbele angeenda kublock ule mpira, lakini unaona alikaa pia, nayo ilikuwa ina advantage kama kukaa kwenye mstari pia, kwa sababu hakujua, kwa sababu nadhani upande wa kulia kulikuwa kuna Zabona Mayombi ambaye pengine labda golikipa alihisi kwamba kama atanusa hatari kuweza kutoka haraka kwenye eneo lake angeweza kwenda kumpasia Zabona Mayombi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Prison walituzidi kila kitu na walikuwa wanastahili kwenye mechi ya leo ushindi, kwa sababu walikuwa wakichukua mpira unaona kabisa wanaenda mpaka kwenye eneo la umaliziaji, wanaonekana wako makini sana. Prison sasa hivi imeimarika sana na pia imewapa shida sana wachezaji wetu namna kuweza kuifungua safu yao ya ulinzi ili kusudi kwenda kumuona golikipa. Golikipa mimi kwa upande wangu namuona leo kama man of the match, golikipa wa Tanzania Prison alikuwa anaweza sana kunusa hatari, alikuwa anatoka sehemu yoyote ile mipira ambayo sisi tulikuwa ilikuwa inapigwa juu zaidi, unaona kabisa kipa anatoka anaenda kufanya save ambazo ni za hatari sana. Unaona kabisa Simba kuna kipindi walishambulia sana kuitumia mipira ya juu, lakini unaona golikipa wao alikuwa imara sana, hakuweza kutoka kwenye eneo lake na kwenda kuwakosesha utulivu watu ambao walikuwa warefu kwenye eneo la ushambuliaji ili kusudi wasiende kuiwini mpira.
Unaweza kusema kwamba Simba labda kikosi kilivyopangwa mlikosea?
Hapana, kikosi kilikuwa ni vizuri, lakini mimi hapa issue yangu kubwa kwa viungo pale. Unajua huwezi kuona ubora wa Ngoma kama utawachezesha na Babacar Sall. Mimi nadhani Ngoma na Babacar Sall ni viungo ambao wanafanana sana hasa kwenye namna ya uchezaji, kwa sababu ukimwona nani ameimarika sana, nadhani kocha anatakiwa aangalie kidogo awe anamchezesha Kanuti na Ngoma, kwa sababu anamkabia, anampa, alafu Ngoma ndo anafanya maajabu. Kwa hiyo mimi matokeo haya tunapokea kama timu, hatuwezi kumpa mchezaji mmoja kwamba hajacheza vizuri hivi na hivi, tunapokea kama timu. Lakini kwa upande wa kwangu ni matokeo ya kuumiza sana na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana. Unaangalia aina ya mpinzani, mpinzani wetu anakimbia sana. Ukiangalia sasa hivi amecheza mechi nyingi na yuko pale juu kileleni. Sasa sisi ambao tunamfuata itakiwa tumpe pressure sana. Sasa hivi Yanga hata mechi zake ambazo anaenda kucheza tumeshamtengenezea atarelax kwamba atakuwa anacheza anajua hamna. Alafu pia gap sasa hivi gap lilikuwa la point 4, tumeweza kulisogeza tena gap, nadhani sasa hivi linaweza likafikia hata point 7. Kwa hiyo ni gap kubwa sana, ukiangalia kwa Yanga ambapo wanacheza kumkuta itakuwa ni vigumu sana.
Bwana, naweza tukasema pia pichi pia imesababisha matokeo haya.
Hapana, mimi nadhani katika pichi ambazo katika viwanja sasa hivi ambavyo tuko navyo Tanzania, Morogoro, Bakari Malima ameweza kuitengeneza pichi, imekuwa vizuri sana, pichi ni nzuri sana, pichi ambayo hata Simba tukitumia uwanja wa nyumbani pichi iko vizuri sana. Mimi siwezi kusingizia pichi. Unajua siku zote unapokuwa mchezaji lazima uwe mwanajeshi, hata kama utachezea kwenye uwanja wa mchanga, uwanja wa mawe, inatakiwa kuhakikisha umekusanya alama zako zote tatu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kuhusiana na pichi hilo sipo, ila Prison walituzidi. Simba amelishwa leo chakula cha magereza. Leo tumekubaliana na kula chakula cha magereza.
Bana, umekubali kwamba Simba kalishwa chakula cha magereza.
Leo tumekula ugali wa magereza leo. Tanzania Prison au naweza nikasema ni walinzi ambao wanalinda wale askari magereza. Wameweza kumlinda Simba ili kusudi asiweze kuleta hatari kwa wananchi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu askari magereza wameweza kumzuia Simba na kumweka korokoroni ili kusudi asiweze kutoa madhara pia kuumiza wafungwa. Mimi kwa upande wangu nawapongeza sana Prison. Ukiangalia mechi nyingi ambazo tumecheza na Prison, kwanza mimi naweza kusema mechi ya leo nadhani wamekumbuka kile kitu ambacho tuliwafanya msimu jana. Nadhani tuliwafunga karibia goli 7. Nadhani na wao wameenda kuangalia kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Issue ya kwanza kwa Prison wamemheshimu Simba, wamemheshimu mpinzani, alafu wakaona ngoja tupambane naye. Unaona kabisa kwenye maeneo ya hatari walikuwa wanakimbia sana, hasa wanapopoteza mpira pia wanawahi sana kuja kuziba maeneo ya hatari. Kwa hiyo issue ya kwanza kwa Prison kusudi wamefanikiwa leo, wamemheshimu mpinzani na pia wameweza kukimbia zaidi kuliko yeye na wameweza kuzuia hatari sana. Naam.
Bana, mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union pale Tanga. Vipi kwa performance hii, unaiona Simba pia ikiendelea kutoboa katika michezo inayofuata?
Nchi kubwa inatakiwa tu wapambane kwa sababu mpaka sasa hivi tumepoteza, yani gap ni kubwa sana. Lazima inatakiwa tupambane kwa jasho na damu kuhakikisha tunavuna alama. Yani issue ya alama ni nani, baadaye kwenye makaratasi tutakuja kupiga hesabu tuone nani aende, tuone nani abaki, kwa sababu ukiangalia Coastal Union na yenyewe sasa hivi ni timu ambayo iko vizuri sana. Ukiangalia golikipa wao wa Tanzania wa nani, golikipa wa Coastal Union ni golikipa ambaye ana clean sheet, nadhani sasa hivi ndio anaongoza, ni goli lao halijapata kashikashi nyingi sana. Kwa hiyo pia tunaenda kucheza na timu ambayo naweza nikasema sasa hivi imejipata. Coastal Union ni timu nzuri, tunaenda kucheza Tanga pia. Tanga kwa Simba pia ni uwanja mgumu sana. Ukiangalia Coast sasa hivi imeimarika sana, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na yale maingizo yao mapya yameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu bado ni mechi ngumu. Lazima tupambane sana ili kusudi kwenda kuchukua ubingwa. Tumeumisi sana ubingwa, ni miaka mingi sana tujachukua. Sasa kwa mwenendo huu wa kwenda na kusuasua huu hauwezi kutupeleka sisi kwenda kuchukua ubingwa. Lazima tupambane sana, tushinde mechi ya Coastal Union ili kusudi baadaye tutakuja kupiga hesabu kwenye makaratasi, tutaona nani anafaa kuchukua na nani hafai kuchukua. Lakini tukisema kwamba tunakata tamaa moja kwa moja, nadhani tutakuwa tumejitoa kwenye mchezo. Tunakata tamaa kutokana na matokeo ya kuumiza, lakini pia michezo ya mbele lazima tuhakikishe tunapambana ili kusudi kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Bana, nimekutana na shabiki mmoja hapo Young Africans anasema kwamba hii ndio Simba yeye ambayo anaijua, sio ile Simba ya Jwaneng Galaxy. Vipi?
Unajua ameangalia performance. Umeona performance ambayo Simba amecheza na Jwaneng Galaxy. Unaona kila mchezaji alikuwa ana hali ya kutaka mchezo, lakini mechi ya leo alivyoona ni Simba kama inajivutavuta. Kwa hiyo akachukulia kwamba Simba hii ni ya kawaida, au wao wanasemaga hii ni Simba yenyewe ile ya tarehe dhidi ya Jwaneng Galaxy ya magoli 6 ilikuwa ni Simba ya mganga, kwa sababu wanaona wachezaji wanakuwa wanajivutavuta sana. Spirit fight ya namna mechi ya Galaxy ilikuwa ni tofauti sana na mechi ya ligi. Mimi nasema naweza nikamjibu kwamba unajua hawa Tanzania Prison wanaijua Simba na tunacheza nao kwenye ligi moja. Kwa hiyo wanajua wachezaji gani ambao wana hatari, ambao wanaweza wakawabana ili kusudi wasiweze kuzua hatari. Jwaneng Galaxy, Simba wanaosoma kwenye mechi moja au mbili ambazo wanakutana nazo. Na ile sisi kwa upande wetu ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo lazima wachezaji waoneshe hali ya kupambana pia.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.